Kubwa humu nchini, huku vijana wengi wakiwa na matumaini ya kutafuta kazi katika mataifa ya kigeni. Wengi wamefanikiwa, lakini kuna wale ambao wamesalia wakisononeka humu nchini wasijue la kufanya. Hali hii ikisababisha serikali ya Kenya kutia saini mkataba wa maelewano na nchi kadhaa kuwatafutia vijana nafasi za ajira. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno amezungumza na baadhi ya vijana wanaoelekea katika mataifa ya kigeni akiwahoji ama kuwahoji kuhusiana na kile kilichowasukuma na matarajio yao.
Jumamosi, zaidi ya vijana 200 wamekita kambi katika afisi kuu ya halmashauri ya ajira nchini katika juhudi za kupokea mafunzo, huku wakijiandaa kuelekea mataifa ya Saudi Arabia, Qatar na Ujerumani kusaka ajira.
Kwanza Kenya kila kitu ni uchumi. Hata wao wenyewe kwa biashara zao ni uchumi. Sasa kuliko nikae Kenya ni kila kitu naitisha mzazi, kila kitu mzazi. Wacha pia niende nikajitafutie.
Vincent Nyabuto anajipanga kuelekea taifa la Qatar wiki 2 kutoka sasa. Nyabuto anatuarifu kuwa safari yake ya kusaka ajira humu nchini kwa takriban miaka 2 haijafua dafu, huku akikumbwa na wakati mgumu kulisha familia yake, kwani alikuwa anapokea marupurupu tu katika vibarua alivyokuwa akifanya.
Ilikuwa mshahara ya 17,000. Mshahara yake yenye tumeangalia iko over 7 and above, na alafu kuna zile wamepeana kama house allow, nyumba, kuna accommodation, kuna transport, alafu kuna food allowance.
Rafael Machoka ametoka kaunti ya Nyamira. Amekuwa akisaka ajira kwa miaka 4 sasa, huku juhudi zake zikikosa kufua dafu. Machoka amelalamikia ufisadi katika sekta ya ajira nchini. Maoni yake Machoka yameungwa mkono naye Hedson Moseto ambaye amekuwa bila kazi kwa miaka 2 licha ya kuhitimu masomo.
Huko kuna unalipwa vizuri, but in Kenya kuna job opportunities, but they are rare in rare cases.
The job opportunities, they are not available. Even if you have papers, you cannot find a job, or you must give something small.
'Cause ukilingana na ya Kenya, cleaner wa Kenya saa hii hata 10,000 hapati. Ni ukweli. Lakini kule ng'ambo hata kama ni 20,000 hauwezi fanana na Wakenya.
Ijapokuwa vijana hawa wameibua matumaini kuhusu fursa hii ya kupata nafasi ya ajira katika nchi za nje, bado Wakenya wengi wamelalamikia kuhusu kudhulumiwa kwa Wakenya, hususan wanaofanya kazi za nyumbani.
Usiwe yule mtu huko wanatesa nini? Waenda tu ukijua umeenda kufanya kazi, ukikosewa kuwa na ile moyo kama huku Kenya kwa ofisi unaweza kuambia mtu shukrani. Je, huko?
Let me give you one example. When you wake up from your home, you travel to go and work. You are not promised that you will reach there. You may die on the way. So hii issue watu kusema eti nje kuna vifo mingi, that one I want to discourage.
Ripoti ya mwaka 2020 kutoka shirika la kimataifa ya leba ILO iliripoti jumla ya wafanyikazi milioni 281 waliohama mataifa yao na kufanya kazi katika mataifa mengine. Hapa nchini Kenya inakadiriwa kuwa idadi ya watakaokuwa wakifanya kazi katika mataifa ya nje ifikapo mwaka 2030 itakuwa milioni 63.9, huku milioni 22.3 wakiwa vijana kati ya umri wa miaka 15 na 34.
We have 4 million. We have been saying this, and the numbers are increasing. What we want to encourage is for whoever who doesn't have a job, kindly come to National Employment Authority and identify a job that you can do.
A lot of opportunities. The Europe market is the upcoming one, and it is very lucrative because for the Europe markets, the salaries are very good. Like the team we have today, they will be getting a salary of 300,000 per month, tax free. They don't pay tax.
Kulingana na kamati ya leba katika bunge la Seneti, Wakenya 60,000 wanafanya kazi katika taifa la Saudi, wengi wakifanya kazi za nyumba.
Bilateral labor agreements that we had, they were mainly on domestic workers. But as a ministry, we are now focusing on bilateral labor agreements for professionals so that we can now send any Kenyan to go for job, not just the domestic workers.
Wito sasa umetolewa kwa serikali kutoa nafasi za ajira kwa vijana humu nchini.
I'd like to advise the president At least to reduce on the tax issues, inatu affect sana.
Just this week, how many jobs were advertised? 684. And we are looking for labor officers, 182. So job opportunities are within. But we are saying for those who can't access the jobs in Kenya, they are now free to find them outside Kenya.
Kwa sasa vijana hao wanasubiri kwa hamu na gamu siku ambayo wataelekea mataifa hayo kuanza ajira zao rasmi, huku wakiwa na matumaini kuwa wataweza kupata mapato yatakayoboresha maisha ya familia zao humu nchini. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.
Kazi safi, Elizabeth Atieno.